Soft Record Studio Pichu Méchant.
Mimi nimechoka mapenzi maumivu, mawazo yamejenga magorofa tu kukufikiria. Mapenzi kisia minani papa ememi nani kwangu mimi
Teze wanteze mwalimu.
Karibu mpenzi mtazamaji wa kipindi chako kipendacho kabisa, kipindi cha Tatu NZITO. Tatu NZITO wiki hii tunaye mwanamuziki anaitwa 33. 33 ndio mwanamuziki tuliye naye wiki hii katika kete zake Tatu NZITO. Tatu NZITO ni kipindi ambacho huwa kinaangalia nyimbo tatu bora kabisa ambazo mwanamuziki husika wa siku hiyo anakuwa amezifanya vyema kabisa kwa wakati wake wa utengenezaji wa muziki, uimbaji wa muziki, akiwa kwenye bendi, akiwa solo artist, vyovyote vile, lakini ni nyimbo ambazo zinakuwa zinakumbukwa kwamba katika nyimbo zake zipo tatu ambazo alifanya vyema kabisa. Leo tunamwangalia 33.
Mapenzi unanitesa, nifanye nini? Oh mama, nimekuwa kiwelewele, mapenzi naua, oh mama, nimekuwa mwana wa usinipeleke hospitali Milembe, oh mama, mapenzi maumivu, oh mama, nifanye nini? Oh mama, nimekuwa kiwelewele, mapenzi naua, oh mama, nimekuwa mwana wa usinipeleke hospitali Milembe, oh mama. Mpenzi wangu kitoka asubuhi ukirudi usiku wa manane, najiuliza kulikuwa na nani? Oh mama eh.
Mama Pajero.
Kulikuwa na nani? Eti Maurice Kalapi au kule utapewa kipi kitashangaza duniani? Heshima, uvumilivu ndo tunahitaji sisi wanadamu. Maumivu moyoni changa na mawazo mwilini
Huyo ndiye 33, 33 mwanamuziki ambaye tutakuwa naye siku ya leo katika kipindi chetu cha Tatu NZITO. Tatu NZITO. 33 ni ambaye jina lake halisi, hilo ni jina la kiusanii, jina la kiwanamuziki. Jina lake halisi anaitwa Mulumba Shilumba. Mulumba Shilumba ni raia wa kidemokrasia ya watu wa Kongo ambaye alitambulishwa miaka 2000 na bendi ya FM Academia. FM Academia. Akiwa katika ile bendi, basi mwaka 2002 akatoa wimbo wake wa kwanza ukiwa na utunzi wake mwenyewe. Hiyo inakuwa ndio kete yake ya tatu tunayoanza nayo kwa leo, mwanamuziki 33, wimbo unaitwa Moise Katumbi, ukiimbwa naye 33 akiwa na bendi ya FM Academia. Tatu NZITO, kete ya tatu ya 33.
Mawazo imeshinda furaha yangu ya maisha kwa ajili ya mume niliyependa, Moise Katumbi, baba wa batoto. Hata kwa mbali unifikirie, watoto wanakukumbuka kila saa, kila wakati. Kuondoka kwako umeniacha njia panda, unataka mimi nife bila hatia.
Baba wa batoto.
Ukiwa pembeni yangu nasikia naomba rudi baba watoto wangu.
Kuondoka kwako kunaniacha njia panda, unataka mimi nife bila hatia.
École de chant de guerre, nimelia sana,
Ukiwa pembeni yangu nasikia,
pole sana.
naomba rudi baba watoto wangu.
Ndugu zangu, naomba ushauri yenu. Watoto tuliozaa wanahitaji huduma, unavyopotea inasikitisha majirani, nalaumiwa bila kosa yoyote. Unapenda starehe kuliko familia yako. Ujitahidi urudi nyumbani tule watoto wetu. Oh. Binadamu kama hajafa hatasifika, ni kweli. Sikutegemea nitapata matatizo haya.
Ecclesiaste.
Unabonyeza utegemea nitalala watoto vipi? Pingu wa ndoa haina talaka.
Mama Rosie Brazil.
Nia yako imekuwa imekutawarisha iye.
Haitosaidia kitu. Moise Katumbi,
Chapwe.
Moise Katumbi.
Mbali tumetoka na maisha yetu.
Mola, angalia mke aliyotoka umbavuni mwangu, leo naanza kunitesa.
Ah, Toskani kweli,
Nililia nani wa kunisaidia?
usiniache baba.
Ama kweli kupenda sio kupata, machozi yangu yafuta,
Nitakufa kama utokukie,
Mombasa.
Razakeye
kwako kuna utuliza moyo wangu, hata kama mitalia kwa ajili yako haitosaidia kitu.
Ukia James, Papa Musofe Chumba Chareli,
Moise Katumbi,
Maurice Mariata.
Moise Katumbi.
Kupata na kukosa ni jambo la kawaida.
Moise Katumbi, utunzi wake 33, vocalist tunayemwangalia leo katika kete zake tatu nzito.
Maisha ni mutwara, kila siku mufuraha.
Uliniahidi tutakuwa pamoja siku zote za maisha yetu, hakuna kati yetu atakayemsaliti mwenzie. Toka umeondoka umemaliza mwili, tuombe Mola atubarikie, umoja ni nguvu, kamwe tembo achoke kubeba pembe zake, wakilisha familia yetu, wakilisha familia yetu.
Sisi wote pamoja tukutane, wa mama kwa faida nchi yetu, tuungane mikono kwa kumaliza matatizo yetu.
Bene Mbievanga,
Oh, Adamu. Na Moise, wewe ni nguzo ya nyumba yangu, toka umeondoka amani pia imetoweka nyumbani.
Kapiteni Pablo Masai,
Na kuomba rudi baba, familia bado inakuhitaji. Thamani yako ni ghali kuliko mali. Amose Makala kuliko mali.
Kaka yao na Wakoboye,
Moise Katumbi, uko wapi we wajina wangu?
Jesus Katumbi,
Ama kweli kwenye maisha yangu mimi na wewe kutokea tofauti, tuyarekebishe penzi letu. Moise Katumbi, siri ni moja tu, usitetereke.
Love is blind. Waingereza walisema leo na mimi na umaarufu wangu leo mwamba napigia goti mapenzi na ubonge wangu leo najiona mdogo kama Piriton. Nimekuwa mwogaoga mtu sina muona kama mamba yangu, presha na panda presha na shuka lulu kiluvia.
Nakubali ni pigo la maisha, Ecclesiaste,
33 hiyo.
Haishitwe wala haishangaze kazi yangu etete.
Rossignol
Inilibatoka kwangu maishani. Moise Katumbi, mimi na wewe imebaki hadithi oh ninyo.
na shemeji ya ukweli.
Festo Kiyungo, CDS Limited. Bata Yesu mo patron.
Nzito ya tatu hiyo, nzito ya tatu hiyo kwake 33, wimbo unaitwa Moise Katumbi akiwa ameshirikisha FM Academia.
Saidia mimi, Christabella Mungila ye, saidia mimi, Rukia Saluni, duku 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 duku. Kanti, bina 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 bina. Dedrick Mwita Sokoni, Sokoni weze weze, ali sokoni ye, sokoni, sokoni weze weze.
Chakua chakula ambayo unataka, tuko sokoni.
Oh mama liputa, oh ya papa Kintwana.
Baba Tony yake millionaire, Abedi White International.
Yeki.
Yakala la moni bebe kwenye matela nijimwage ye.
Mafull stationale Ukonga banana.
Kwa neema ya pembe umekunywa, unasubiri nini wo? Nenda kwa Toto Kalala ukapate jambo kidogo. Yepembe kademe umekwenda, unasubiri nini?
Huyo ndio 33 tuliye naye siku ya leo katika tatu nzito za Tatu NZITO katika kipindi chetu cha Tatu NZITO. Tumeshasikiliza kete yake ya tatu ambayo ni wimbo Moise Katumbi. Moise Katumbi wakiwa na utunzi wake mwenyewe na bendi yake ya FM Academia. Tunaendelea kupata burudani. Pia alifanya makubwa akiwa na bendi ya FM Academia. Kwa hiyo tunataka tusikilize kipande kidogo. Kipande kidogo cha wimbo aliofanya vyema kabisa akiwa na bendi ya FM Academia. Wimbo unaitwa Heshima kwa Wanawake. Heshima kwa Wanawake ndio wimbo unafuata. Usikize kipande kidogo tu ujue kweli huyu mtu alikuwa anamwaga uzito. Huyo huyo, sikiliza hiyo.
Matatizo ya dunia siwezi kamwe, Baba Martine Kasaju, siwezi kamwe, mzee wa pake Papa Musofe, siwezi kamwe, ndama mtoto ya ng'ombe. Watu wanasema eti mimi naenda baa, niko mwanamke malaya, naenda kuburudisha nafsi yangu, ate mzee Arusha mama Kasinde.
Hadi akapewa jina la Multi Voice. Multi Voice, umesikia lakini kitu hicho? Mtoto anajua kuongea, huyu anajua kulalamika, anajua kujaza uzito kwenye kipande cha muziki anachopewa. Twende kwenye kete ya pili, kete nzito ya pili ya mwanamuziki wetu tuliye naye siku ya leo 33 Mulumba Shilumba. Wimbo unaitwa Moyo Wangu. Moyo Wangu ni utunzi wake yeye mwenyewe na ameuimba yeye mwenyewe na kushirikiana na baadhi ya mwanamuziki mmoja kutoka kundi la FM Academia. Moyo Wangu.
Namba igawanyiki kwa mbili.
Nzito ya pili ya kwake 33.
Elebe Papa na Rafat.
Moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu ndio jeneza la kunifazia matatizo. Kichwa changu ndio mashine ya kunisababishia matatizo. Mwili mzima unafanya kazi. Kuzaliwa mwanaume ni shida.
Hisia kutoka moyoni.
Macho yalimuona yakatuma miguu imufate, miguu ikamufata, ikabidi mudomo mweleze murembo yo murembo Afrika kutoka kweli kwa mama yake. Leo ni siku nitoke nicheze naye.
Redoke Mauzo. So imbe pamoja na 33 namba namba.
Macho yalimuona yakatuma miguu imufate, miguu ikamufata, ikabidi mudomo mweleze murembo yo murembo Afrika kutoka kweli kwa mama yake. Leo ni siku nitoke nicheze naye.
Cheza style, cheza style. Oh, cheza style, cheza kwa style. FM Academia.
Oh, mwana mame,
Mtoto wa mama,
furaha yangu,
mtoto wa mama,
eti nishike mkono,
twende tukacheze rumba.
umba usiwe na raha,
Michezo ya watoto Afrika,
hata kwenye masherehe,
tunacheza pole pole,
hata kwenye mastara,
tunacheza taratibu.
mwanangu Rihanna,
Mtoto wa mama,
na na ni na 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 yo bebe la shete mtoto wa baba.
Redoke Mauzo.
Nzito ya pili hiyo kutoka kwake 33 katika tatu nzito za siku ya leo. Nzito ya pili, wimbo unaitwa Moyo Wangu, Moyo Wangu. Tuendelee kupata burudani. Leo tunayo sauti ya kwanza, sauti ya juu, sauti ya chiliku, sauti ya kumtoa nyoka pambani. 33.
Na na ni na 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 yo Mohamed Kilua uko wapi? Mtoto wa bongo ni pambe na umambike. Kumbuka wengi tulikuwa nao leo hawapo tena.
Rossignol.
Na ukweli dunia tutaiacha siku moja, kwa hiyo nabidi uchague wa kucheza naye. Mama watoto ni pambe, baba watoto pai, twende tucheze esteleve makademi, nishike mkono, umba usiwe na raha,
Tukacheze rumba. Michezo ya watoto
Sherehe
Tunacheza pole pole,
hata kwenye maskara
tunacheza taratibu.
Mama Vicky Gogo, Mama Rosie Brasilia,
Leo mtoto wa mama lea.
Combination Sounds, Manhota, le professionnel. Ta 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 ta. Cheza kwa style. Watoto bongo mutacheza, warembo wote mutacheza. Ta ta ta, hamuna nini? Hamuna nini ko? Paka juu, paka juu, paka juu. Tucheze yote ni mambo ya Ngwasuma.
Leo ni raha tupu leo eh? Huyo ndio 33, namba isiyogawanyika kwa mbili nzito yake ya pili, nzito yake ya pili. Pia kama walivyo wanamuziki wengine, naye alihama wanamuziki ni tabia kuhama bendi moja kwenda nyingine, naye alihama kutoka bendi ya FM Academia na kwenda Mashujaa. Kule akashirikishwa katika wimbo Risasi Kidole. Sikiliza, naye ameuweka uzito wake kidogo, japo ni sehemu chache. Sikiliza kwa makini, huyu mtu kiboko katika kujazia uzito akishirikishwa au kwenye wimbo wake.
Tumekuja kufanya mapinduzi.
Tushazoea maneno yanayosema kila siku, kuna watu wabaya kutokusema ya wenzao, eti wanasema kwamba baba maisha mubaya, baba Sakina kafilisika, kidole kwa risasi, tusingebaki duniani, tungelikufa wote, tungelikufa wote,
Risasi kidole.
tungelikufa wote, tungelikufa wote.
Baada ya Masudi anaingia hapo
Masudi namba ya mwisho
Mimi nataka kuwa pamoja na nini?
33. Huyo huyo huyo.
Ila nashindwa wenzangu vigeugeu, tukiwa pamoja tunafurahi, nikiondoka munateta teta
33.
Ah, Mungu Baba, angalia he, dunia inakwenda wapi?
teta.
Umesikia sauti hiyo eh? Huyo ndio 33 eh? Tukiwa pamoja tuna fly, tukiondoka mnateta teta eh? Huko huko tena Mashujaa alishirikishwa pia kwenye wimbo unaitwa Ungenieleza. Ungenieleza ni wimbo pia ameshirikishwa. Amejazia uzito kwenye nyimbo nyingi nyingi, ukimpa akujazia uzito ni balaa. Huyo ndio 33. Wimbo unaitwa Ungenieleza. Ungenieleza hapa tunamsikiliza tena, amejazia uzito. Baada ya huyu anayeimba ataingia yeye.
Sauti nzuri,
Huyo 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 huyo.
Dunia ina mambo mengi, dunia ina matatizo, usikate tamaa na mapenzi alikupa Mola. Ungenieleze kama ningekuwa na makosa nirekebishe. Papa Musofe chuma cha reli, chuma pesa.
chuma cha leli Papa Musofe, sikia Rajab.
Sio siri penzi letu
Ya kazi hiyo eh? Leo ni vitu juu ya vitu, sauti juu ya sauti, chiriku juu ya chiriku. Huyo ndiye 33 tulionaye siku ya leo. Naye kama ilivyo ada, naye akahama tena bendi ya Mashujaa akaenda bendi ya Mjengoni Classic Band.
Aliyetishwa na nyoka akiona hata kamba usiku ushtuka.
Kama kawaida hawezi kukaa bila kufanya kujaza uzito.
Mujengoni Classic Band Mada China washanga
Huyu ndio 33. Kote amefanya jambo, kote amejaza uzito. Tumsikie naye kabla tujapata kete yake ya kwanza kabisa katika Tatu Nzito, tunasikiza vipande ambazo vimempa umaarufu na amefanya vizuri.
twa mzee wa stima
Huyu ndio 33.
Wapita kikomando na kumanganganga mchana usiku tutatoka.
Baada ya huyu anafuata yeye sasa.
Yo bebe, yo my sweetie.
Dekanto Basse Melody
Huyo.
Jiamini bebe,
namba namba
jiamini mama, kwangu uko peke yako, mwetete wangu, usiku umeingia sijakuona, naogopa pigo la moyo.
Tarik
Mchana uwe mrefu taka Omba kwa Mungu akufikishe asubuhi salama salmini.
Jacqueline Kipepeo Boutique.
Wimbo Usiku wa Manane akiwa na Mjengoni Classic Band, Mjengoni Classic Band na kuwaletea uzito wake. Sasa twende tupate kete yake ya kwanza katika zile kete tatu bora. Tulianza na Moise Katumbi, kete yake ya tatu, kete ya pili Moyo Wangu, kete yake ya kwanza inaitwa Mapenzi Maumivu, ni wimbo ambao ameuimba akiwa mwanamuziki alijitegemea.
Soft Record Studio Pichume. Nimechoka mapenzi maumivu, basa amejenga magorofa tu kukufikiria.
Sikiliza hiyo.
Mapenzi kisiaminani baba Ememi nani kwangu mimi Christian yupo kama tunda Edeni, Mungu alilima.
Teze wa Nteze Mwalimu.
Nilichelewa kwangu mimi, ningeshaitumia. Oh.
Steve Lutevele.
Ulikuwa wa kwangu wa shida na furaha, leo umenipotea pia kama upepo wa mvua. Yoyo yoyo, usiku zangu zimekuwa za mawazo, macho yangu yamekuwa mekundu kutokana na maumivu ninayo ndani ya roho.
Cherichi Mangamaja Chemuchemu.
Giza mapenzi ndo yananitesa mama,
Humu ni mwanzo mwisho ameimba. Sikiliza vocal hiyo, sikiliza sauti hiyo.
mapenzi unanitesa, Nifanye nini oh mama? Nimekuwa kiwelewele, Maumivu ya mapenzi naua, oh mama. Nimekuwa mwana wazimu, Usinipeleke hospitali Milembe, oh mama. Mapenzi maumivu, Oh mama, nifanye nini oh mama? Nimekuwa kiwelewele, Maumivu ya mapenzi naua, oh mama. Nimekuwa mwana wazimu, Usinipeleke hospitali Milembe, oh mama. Mpenzi wangu ukitoka asubuhi ukirudi usiku wa manane, najiuliza ulikuwa na nani oh mama eh.
Mama Pajero.
Ulikuwa na nani eti Maurice Kalapi? Au kule utapewa kipi kitashangaza duniani? Heshima, uvumilivu ndo tunahitaji sisi wanadamu. Maumivu moyoni changa na mawazo mwili inakonda eh. Kama umepikwa machozi natiririka peke yake. Hakuna tuzo kilichopatikana kupitia mapenzi. Kweli mapenzi uchungu jamani eh. Kweli mapenzi naumiza moyo. Saa zingine kama vile ujifunge kama ujinyonge. Kuna watu wameshadilusha magorofani eh. Wale wasumu siseme oh jamani eh. Mapenzi unanitesa.
Oh mama, nifanye nini? Oh mama, maumivu ya mapenzi naua, oh mama, usinipeleke hospitali Milembe, oh mama, oh mama, nifanye nini?
Nimekuwa kiwelewele, yoyo. Nimekuwa mwana wazimu. Baba Musofe chuma cha reli alikitobo na lukitobo.
Oh mama, maumivu ya mapenzi naua, oh mama.
Mike Alonga Director.
Mtu wangu sipendi kukuona na huzuni, hata mwenyewe moyo inaniuma eh. Mabebe ngalula jenie. Saa zingine nikiwa na kazi nyingi nabaki ofisini na malizia kazi mpaka ishe nirudi nyumbani eh. Kuna muda nikiwa na marafiki mudini ya malonda James Saluni eh. Tunagawana moja mbili tatu eh. Wewe ni chaguo langu tu.
Amisi Dakota de la Vida.
Mama, nimeota leo ndoto nzuri kwa ajili yako. Watu wamekusanyika kwa ajili yako. Uzuri wako isiwe sila maishani mwangu. Uzuri wako isije kunyanyasa maisha yangu. Ah, mama, nakupenda bebe.
Aji Makuinia.
Usiangalie nyuma, utakuwa niwe kama mke ya Lote alipoteza mwelekeo na desert.
Freddy Manzaka Kucha. Dekanto Bes Mukoko. Jean-Pierre Akaeso Patron. Gabriel Bakilana. Lazaro Rais wa Bunda. Nimerudi.